Mnaonaje majirani? Neighbour yangu na ni waziri, bibi yake ameamua kuchoma nyumba. Hey guys, mi niko kuzima stima kwangu maana ni jirani yangu. Oh my goodness. Hii mambo ya mapenzi inaleta noma. Nachukua video tu.
Sasa nimeenda polisi huyo mwenye nyumba. Kunani msena kuno Amerudi
Kwani alirudi akakuja na nilimwacha akisema atachoma, kumbe alirudi.
Mimi nimejua tu ndani nilikuwa nasema sija akajachoma na usiku.
Sawa na nitakupigia baadaye.
Alikuwa hapa ameleta vurugu kweli asubuhi, kumbe aliendea petroli tena.
Nimekuona nachukua kapicha.
Nimechukua video.
Umechukua evidence.
Nimechukua video asubuhi,
Amechukua huyu bila wakigombana. Nani huyu?
Makarehema hana adabu.
Huyu. Oh. Kapindi anapigana. Si wamenichukua pia mimi, nilikuwa kwani nimefika hapa.
hata ni wao tu tulikuwa anachukua.
Oh.
Hata una hiyo ni mama ya
Ah,
Asema yangu asema.
Mama Karehema mwenyewe
lakini sasa kumbe ndio hajakuwa ati miezi miwili ndivyo nilimsikia akisema.
Mimi nilivyomuona nimejua huyu ana kitu.
hakuwa tena, ameacha nyumba yake akaenda akapangisha huko estate huko
Azire madashishaka
Wapi?
kule kwenye ulikuwa unaisha hiyo maeneo ya huko huko ndio alikuwa
ukazimatakata.
Oh, kule nini Mnarani Estate.
amerent.
Iye bendazi zihenda.
Mwenye lakini sasa gamba mwenye nenda hajaichoma hii nyumba hii, amesema mwenyewe na midomo yake
Ana wake wengine.
Ati kulikuwa na mwanamke mwingine.
huyo maid.
Oh.
Maid sasa ndio anafikiria ni yeye ako na bwana.
Mama si ambapo ulitoka oke yaje nyumba.
Lakini sasa huyu anaangalia watoto, anataka watoto waende wapi shuali?
Sasa sijui kama maid amekimbia wapi. Maid basi ndo vita hivyo vyote. Maid alikuwa amepatwa anapiga deki, akaambiwa mbona unainama hivyo, kakiuno umekadongoa dongoa, basi vita vikaanzia hapo
Mame mama.
Ah, sasa anapiga deki kabisa.
na maid. Sasa akawa anataka kumpiga ule maid.
Huyo mume ta asubuhi atokea asubuhi ana mafundi.
Sasa hiyo kutetewa ule maid yule ndo kama anajaichoma hiyo nyumba, haya ndo huyo amechoma kweli
Ile geti ya kule chini.
Nimemsikia asubuhi kabisa akisema atachoma.
mwenyewe.
Mkaro wenye kama humau.
Mlumela kwenda msikitini tahi.
Oh.
Maana gano masaga siga masaga msikitini.
Jamani. Mwenye tana tengezoro mrengo wa nyuma kuria hutani mameka hindi bendo mafundi.
Sasa imezimika. Imezima.
Kuna mwaga maji na kule sasa sijui.
Afadhali wacha izimike.
Uzuri vile umejulikana mapema, huo moto umeonekana mapema.
Amechoma mattress, ni kama juu ya harufu ya mattress ndio ilikuwa inanuka.
Ni kama ameenda nunua ka petroli kadogo akamwagia hiyo mattress.
Maana amekuja alafu akatoka hivi saa hii ndio.
Maana ametoka na pikipiki huyu akaende akarudi.
Akarudi na ametoroka kwani?
Ni kama si amekuja akamwagia petroli alafu akarudi akakimbia.
Sasa ameenda na wapi?
Sasa Makarehema amekuja na pikipiki mpaka akafanya alafu akapanda pikipiki akaenda.
Kwani ana watoto wangapi?
Wanne ama wanne.
Nne.
Wanne.
Wavulana wawili, wasichana wawili.
Na sasa mbona anafanya hivyo watoto wateseke?
Wateseke watoto.
Watoto watakaa wapi? Siwache basi mtu uachie watoto nyumba.
Kama ni kukosana basi hivi. Lakini kamba imezimwa zimwa.
Nikambe nazimwa kule kwa pojo ule wa kule nyuma anajaribu kuizima. Makarehema hana adabu. Mimi nimesema anakuja kuichoma kweli, anajaichoma kweli hii nyumba huyu.
Sasa alafu akichoma watoto waende wapi?
Sasa kwa wasiwasi afadhali amechoma na mchana, maana angekuja choma na usiku.
Watoto wangetoka wapi? Sasa aibu gani hii waziri mzima? Walikosania nini? Ndio maana sisiangi gari.
Ndio maana sisiange gari.
Na ile gari anaikimbizanga ni kama barabara ni wapi?
Ya waziri hana adabu.
Ana mfuko ule mwana.
Sijui kama ni Mkikuyu wa wapi. Wakikuyu ana roho ya kuendeleza, lakini huyu hana roho ya kuendeleza.
Kikuyu mama.
Mkikuyu wa kwenu.
Sasa shida iko wapi? Mbona ako na visani hivyo?
Sijui.
Sasa nafikiria ni wao huko, ndio nashangaa kwani watu wa huko wana vita kweli?
Mkikuyu wa kwenu basi ndio
Kuna wewe kama ni mumewe ino
Kikuyu Mwaterere.
kabisa. Kimeri.
Lakini hivyo ni vibaya.